Zamani tulikuwa na wadada ambao wanaangalia success kwanza, akijua kabisa mbele anatabiri uchumi utakuwa mzuri. Sasa hivi ni 50-50. Wakaka nao wanaangalia ukoje. Zamani tulikuwa na wakaka wengi sana wanaogopa kudate na wadada wenye umri mkubwa sana. Walikuwa wengi sana. Sasa hivi hiyo kitu imeisha. Akiwa na uhakika wa kutunzwa anaenda. Hata kama umempita miaka 18. Zamani ilikuwa very rare kupata couple ya familia au clients ambaye amezidiwa umri. Siku hizi wako wengi sana na they don't care. Na nakwambia kabisa, nilikuwa naangalia hapa naona kuna future. Ukisikia neno future, zamani future ilikuwa ni maisha. Sasa hivi future means economy. Neno future lile lile, sentence ni zile F U T U R E. Sasa hivi future is not kesho. Zamani mtu akisema ana future, maana yake unaweza kuzaa naye watoto mkaishi naye. Hiyo definition ilishaenda. Sasa hivi ukisikia future imo, maokoto. Maokoto. Sasa hivi mama mkwe, mama yako mwenyewe anaweza kukwambia huyu kaka huyu si mtakufa njaa. Mama mzazi anaweza akakwambia hivyo. Mama mzazi anaweza akakushauri huyu kaka huyu si mtakufa, mtaua watoto. Mama mzazi. Wewe mwambie huyu kaka anafanya maombi, mtumishi. Mama mzazi, nakula utumishi, nakula Biblia. Nakula Bible. Ha. Zamani wale wazee ambao walikuwa wanaangalia tafuta ambaye anamjua Mungu walishaenda. Sasa hivi wanakuambia mwanangu utakufa. There's a very big relationship kati ya mahusiano na uchumi. Na ukitaka kujua, angalia kwenye global standard, utakuja kurealize wako watu wengi sana waliofanikiwa sana kiuchumi. Ndoa zao zilivyoyumba, everything went down. Everything went down. Kwa nini? Design ya Mungu ni kwamba mafanikio yako yanatakiwa yawe mafanikio yako, mahusiano yako, mafanikio kwenye mahusiano yako yanatakiwa yawe foundation ya mafanikio yako kote. Biblia inasema hivi, tafuteni sana kuwa na amani na watu wote. What is that? Relationship. Na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemuona Bwana pasipokuwa nao. Jana nilikuwa nafanya session moja, wakasema tunafanya nini sisi watu ambao mitaji yetu ni midogo ili tuweze kukua, tuendelee kwenye maisha, tuweze kufanya biashara kubwa. Nikawaambia kosa moja kubwa la mjasiriamali kufikiri ni kufikiri kwamba fedha ndio capital ya kwanza. I'm training entrepreneurship. That's a mistake. Kufikiri kwamba kufanikiwa kunahitaji mtaji wa kwanza ambao ni pesa is a mistake. Pesa ni mtaji wa tatu mpaka wa nne. The first capital ni relationship, ambayo inazaa kitu kinaitwa network, ambayo inazaa kitu kinaitwa human capital. Kuna vitu ambavyo kwenye ujasiriamali money cannot do, somebody will do. Kwa kabla ya kuanza kutengeneza hela ya mtaji, anza kutengeneza watu. Kuna mtu ananielewa? Relationships. Kuna nataka nikuwekee msingi wa kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mahusiano na mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo wakati nafundisha kuhusu au ulivyoona topic ya mahusiano na uchumi, hatukufundishi technique za kuangalia mtu ambaye atakusaidia kufanikiwa kipesa. No. Tunakufundisha kuhusu how to change your thinking, your thoughts. Let me tell you, my brothers and sisters, everything starts here. Sisi kwenye psychology tunavyocancel wale watu wa kwenye ndoa ambao wana struggle hata kwenye tendo la ndoa, tunawaambia tendo la ndoa linaanzia wapi? Hapa. Ukisikia ile neno kale pweza nani, tunadanganyanaga tu. Everything starts there. Kwa nini biashara ya Viagra na madawa ya kuongeza nguvu na wale wa Masai ambao walikuwa walinzi zamani, siku hizi ukiwa unapaki gari wanakuambia rero hero hero leta tayari, afu ukimaliza tu kupake ile kitu ya mama yeyo, wote wameamua kuuza dawa za nguvu za kiume. Why? People do not know kwamba everything starts there. Kila failure zote zinaanzia kwenye mind. Mafanikio yako yanaanzia hapa. Okay, ngoja nifanye iwe fupi. Amount ya account yako, the size of your bank account iko determined na hapa. Okay.
Ukiwa una struggle na kujaribu kubadilisha income yako na account yako ya benki, before kwenda kuangalia namna gani unaongeza vipato, anza kwanza kuongeza hapa. Kuna mtu anaelewa? Because everything starts here.